Unaonaje wekundu wa Msimbazi Simba? Tunaweza kusema yale matarajio ya wengi wakiamini kwamba tayari mnyama ameshamaliza shughuli yakawa ndio ambayo yatakwenda kutokea Benjamin Mkapa.
Ukimsikiliza Ahmed Ally mwenyewe anaona kama bado haijaisha shughuli, na ninajua ametumia akili ya Kazakhstan, sio Cuba. Ile ni degree ya kwanza Kazakhstan pale. Wasemaji wanasikilizwa, wasemaji wanayepitisha maneno mpaka kwenye mioyo na vichwa vya mashabiki. Kile atakachokisema mashabiki huwa wanakiamini sana na wanakipokea. Akionyesha hali ya kujiamini kupitiliza, hivyo hivyo itakwenda kwa timu nzima. Na asikwambie mtu, hata wachezaji wanasikiliza hivi vitu. Wachezaji wanasikiliza, tushamaliza shughuli, sio umeelewa? Kwa hiyo kuwepo pale uwanjani kwa asilimia 100 itakuwa ni ngumu, lakini alichokisema Ahmed Ally, hii mechi ama huu mzunguko, hizi mechi zilizobaki kwa timu za Tanzania kwao inaweza ikawa ni ngumu zaidi kuliko hao ambao mnahisi hawana nafasi, kwa sababu yameshatokea nyuma. Lakini dhidi ya Nyasa Big Bullets wali prove watu wrong kwamba watu walikuwa wanasema bado hawajajifunza, wamejifunza. Umeshinda ugenini, lakini ukija nyumbani unapaswa kufanya nini? Nafikiri wanachopaswa kukifanya ni kutengeneza statement ambayo inaweza ikawaingiza kwenye hatua ya makundi, na wanakwenda kukutana na miamba ambao nao watakuwa wanafahamu kweli tunakutana na Simba.
Kwa namna ambavyo wanakuja De Agosto wanaweza kwenda kukutana na kitu ambacho watakwenda kuwa challenge Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye zile dakika 90 za uwanjani ukilinganisha na namna ambavyo walicheza wakiwa nyumbani.
Haya, hujui wanajipangaje huko. Hujui wana mikakati gani, kwa sababu tayari wana goli moja. Wanajua katika football lolote linawezekana, lakini wanaojua pia ugumu. Licha ya kuwa wanafahamu wanaweza, lakini wanajua ugumu wa kushinda tena dhidi ya Simba kwa idadi ya magoli ambayo wanahitaji ndani ya uwanja wa Mkapa. Hivyo nafikiri kinachopaswa kufanyika ni umakini kwa upande wa Simba, kuutreat mchezo kama ndio kwanza wanaanza na wanahitaji ushindi kama ambavyo walifanya kule ugenini. Huwezi kujua Primeiro de Agosto wanaamkaje, wanakujaje. Kwa hivyo kwa jinsi ambavyo watakuja inabidi wapokee na kuwapa dozi wanaostahili kwa maradhi ambao wanakuletea. Unaelewa? Kwa hivyo wanatoa dawa kulingana na kile, kama kutwa mara tatu utapewa kutwa mara tatu na shughuli nyingine zitaendelea.
Natoa dawa kulingana na kipimo.
Watakuja kuchallenge. Watakuja kuchallenge kwa sababu unapoingia katika mchezo wa pili ukiwa unahitaji kufunga, you have nothing to lose. Bado huna cha kupoteza kwa sababu tayari ushapoteza. Unachopaswa kuangalia ni jinsi gani wewe utapunguza ile tofauti kati yako na mpinzani wako.
Izungumze performance ya Mwalimu Juma Mgunda toka amechukua Simba mpaka hivi sasa tunazungumza, amefunga goli moja tu.
Na nafikiri ilimuuma yeye mwenyewe.
Yeah, lazima iume kwa sababu
Na goli lenyewe ukilitazama pia, yani mazingira yake yaliyotokea yeye mwenyewe itakuwa ilimkera kwa sababu ilikuwa ni penalty, of course haizuiliki.
mazingira fulani
Ni kocha ambaye ametufundisha na amewafunga midomo watu wengi ambao wanafikiri Watanzania hawana uwezo wa kuviongoza vikosi hivi vya timu kubwa. Ni kocha ambaye tactically anaonekana yuko vizuri, na juzi nilisema kitu kimoja kwamba ifike mahali kama Juma Mgunda atapewa nafasi ya kuwa kocha mkuu wa Simba, apewe ile nafasi kwa sababu ya uwezo wake, asipewe nafasi kwa sababu ni Mtanzania. Na akishapewa nafasi kwa sababu ni Mtanzania itaonekana kama amebahatisha vile. Akishapewa itakuwaje? Amepimwa uwezo wake, ameweza kucheza michuano ya nyumbani, ameweza kucheza michuano ya kimataifa, ugenini ameonekana, nyumbani hapa ameonekana vile anaweza kufanya. Nafikiri hiyo ndio iweke ile tiki ya kijani kwamba anaweza. Na mimi binafsi mwanzo ulisema itabidi amfunge mtani kwenye mechi yao inayokuja na Yanga. Sasa hivi naona hata akipata draw hakuna ubaya, ila asipoteze kwa sababu najua Simba na Yanga.
asipoteze kwa mtani.
Ila asipoteze kwa sababu kuna wakati unaweza ukaliangalia jambo ukaona umelimaliza, lakini ukasema nikifanya hichi kitu kimoja sasa nikawa nimelimaliza kabisa na nikawa sina deni. Simba sasa hivi wanaumizwa sana kichwa na Yanga. Yaani wamekuwa wateja. Yanga watu wanasema wanaingia na jihadi, wanaenda kupambana, wanasahau quality ya Yanga. Ila wakati Yanga wana quality, Simba nao kuna kipindi walikuwa na quality na bado sasa hivi inaendelea kutengenezwa, inakuwa inaelekea sehemu nzuri. Kwa hivyo Tiba bado haijapatikana, tiba ya dabi. Kama Mgunda ataipata, na hizi habari zinazozungumzwa kuhusiana na tayari ameshapatikana kocha, kama bado hajamwagika wino, nafikiri Simba wenyewe wanaweza kusema naye, hebu tuendelee na huyu mzee wetu Pep Guardiola mnene wa Tanga pale, alafu tuangalie siku za mbele huko itakuwaje.
So far mechi unaionaje jumla itakavyokuja dabi, kwa sababu Juma Mgunda anaingia katika kibarua chake akiwa na Simba, wakati amewahi kucheza na Young Africans akiwa Coastal Union, inawezekana anafahamu Young Africans. Hatuna taarifa yoyote, lakini kuna uwezekano pia akaingia kwenye dabi wakiwa na mwalimu wake yule yule ambaye amewafukuzisha walimu wengi sana pale. Hata Zoran alimkaribisha na mwisho wa siku akaondoka, kati yeye yuko pale pale. Mechi itakuwa na taswira gani?
Kwani una taarifa au unazo za ndani? Si ana Nabi. Mbona kama unaonekana unazijua, anaweza asiwepo.
Hizo ndani hizo tunajua kinachoendelea.
Ni privilege kubwa sana kwa Juma Mgunda. Ni nafasi adhimu, ni CV sawa, utaisimamia Simba kucheza mechi za ligi kuu, unaweza ukachukua ubingwa pengine, ama hata utashinda mechi za ligi ya mabingwa. Lakini mchezo wa dabi ile ya Kariakoo una hadhi kubwa sana. Yaani ni mchezo mkubwa mno, ni ndoto ya kila mchezaji kwanza kuucheza, ni ndoto kila kocha kuwepo katika benchi la ufundi. Achilia mbali kwenda kushinda, kuwepo tu katika benchi la ufundi kwamba mimi nilishawahi kufundisha timu nikaingia kwenye dabi, lakini ni ndoto kubwa zaidi kama utaishinda. Sasa kocha ana mahitaji yake na mahitaji yake atayapitisha kupitia kwa wachezaji. Kocha hachezi. Kitakachomata ni uwezo sasa ule wa kimbinu ambao Nasreddine ameendelea kusifika kuwa mzuri sana kusoma mchezo, anafanya mabadiliko sahihi kwa wakati sahihi na tactically kuwa vizuri, ndicho ambacho kitakwenda kuamua. Inaweza kutia tiki kwamba yuko tayari kwa ajili ya pressure michezo mikubwa zaidi, yuko tayari kwa ajili ya kuiongoza timu kwa siku zinazokuja. Kwa hivyo nafikiri inaweza ikawa ni dabi ya mvuto wake, na mimi natamani Nabi awepo.
Tunatamani sote.
Hizo habari hata kuwepo mimi sizipendi sana. Natamani awepo na Mgunda naye awepo, kwa sababu anaweza asiwepo pale akaja mtu akasimamia kwa muda pengine, alafu mkasema oh, Mgunda kwa sababu Nasreddine hakuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nafikiri hiyo mechi ya kiufundi, mechi ambayo itaamuliwa zaidi uwanjani, kwa sababu huku nje ya uwanja haishakuhusu, unajua tena kuna fujo nyingi sana.
Amewahi kuwa na kikosi cha Coastal Union ambao tunaamini ubora wa wachezaji wake unatofautiana na wachezaji ambao wamekutana nao kwenye kikosi cha Simba, na akampa pressure kubwa sana Young Africans hasa katika mchezo wa fainali ya FA pale Arusha. Tunaweza tukasema kwamba ana wanda wa matumizi ya wachezaji bora zaidi ya wale ambao alikuwa anawatumia akiwa Coastal Union.
Nitarudia tena, kocha hachezi, na umesema jambo zuri sana kuhusiana na wachezaji wenye quality kubwa pengine. Lakini kuna kitu ambacho kitakosekana licha ya kwamba vingi vimeongezeka akiwa na Simba, kuna kimoja kitakosekana. Coastal Union akiingia uwanjani kucheza na Yanga, anaingia kama underdog, anajua kabisa leo na bidi nichukue tahadhari kubwa sana, hawa ni Yanga. Lakini ukishakuwa Simba, ni Simba anakutana na Yanga, umeelewa? Inaweza ikawa ni faida ama ikawa hasara, lakini kwa kile ambacho amekifanya akiwa na timu kama Coastal Union na facilities pamoja na miundombinu, lakini pia pamoja na quality ambayo anakutana nayo katika kikosi cha Simba, unategemea afanye makubwa zaidi. Unategemea vile vikwazo ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vigumu sana kwake viwe vyepesi sasa hivi. Kwa hivyo hayo ndio mategemeo.
Wakati anaondoka Mwalimu Zoran, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa hasa kwa mashabiki, presha kubwa ni hatumtaki Matola. Wamewahi kuimba hivyo baada ya mchezo dhidi nafikiri ya Dodoma, kitu kama hicho, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mwisho wa siku Matola yupo, Mgunda amekuja na mambo yanaendelea. Hakuna tena zile nyimbo, hakuna tena ile minong'ono. Ni Mgunda ametibu lile tatizo ambalo mashabiki walikuwa wanaliona lipo kwa Matola.
Siku zote timu za Simba na Yanga huwa hazina marafiki wa kudumu wala maadui wa kudumu. Hilo ulifahamu. Leo hata Mgunda akiondoka akachia Matola mechi mbili tatu akashinda zote, hawezi kupiga kelele. Ila hizi timu huwa ni kama petroli hivi, huwa inahitaji cheche tu kuwaka. Siasa za hizi timu huwa zinahitaji cheche kidogo. Kwa hivyo inaweza ikaanzishwa movement, ikaanzia mtaani, hatumtaki Matola, ana hujumu pengine, Ama yuko karibu na baadhi ya wachezaji, anafikisha ujumbe kutoka kwa uongozi kuelekea kwa timu, lakini yote kwa yote ukweli unabaki kuwa kwa timu yenyewe. Kwa kile ambacho kinatokea sasa hivi uwanjani, unaweza kusema Matola na Mgunda wanaelewana lugha, wanazungumza lugha moja, ni Watanzania, na asikwambie mtu bwana. Wewe Mtanzania unakutana na Mtanzania mwenzako, mko katika eneo ambalo macho ya watu na masikio yapo kwenu, lazima mtafanya kazi kwa umoja mkubwa sana ili tusifeli. Pale kuna spirit kubwa sana ya Kitanzania ambayo inaendelea. Tumedharaulika, tunaonekana hatuwezi, hebu sasa hili jukumu tuonyeshe kwamba tunaweza. Kwa hivyo zinaweza zikawa ni ngumu za kimbinu, I mean nguvu za kimbinu, nguvu za kibinadamu ambazo zinaendelea, lakini pia wana imani, wanafanya pia maombi kwa Mungu wao awasaidie ili waweze kufanikiwa haya. Sina uhakika sana na hayo ambayo anasema na mashabiki kuhusiana na Matola, lakini mimi ninachomdai Matola ni kitu kimoja tu, yeye kuwanyamazisha watu wengi ambao wanasema ni kwa nini ajiendelezi. Wewe unakuwa na plani ya kuwa kocha msaidizi mpaka lini? Ili tujue umefikia hatua sasa unaweza ukamudu kukabidhiwa timu. Pressure na ashawahi kufanya nyuma huko Lipuli wapi, yes, lakini sasa anahitaji changamoto kubwa kwa sababu amepita chini ya makocha wengi wenye CVs kubwa sana na amepita katika stages mbalimbali, makocha wengi Tanzania hawajawahi kupita. Sio wewe, amesoma vitu vingi sana. Unajua kuna ile kusoma darasani, lakini kuna kusoma katika field. Yeye amesoma kwa vitendo. Kwa hivyo akienda shule akaongeza vyeti, pengine inaweza kuwa rahisi sana. Kwa hivyo ni hilo tu, yeye binafsi afanye yake kwa kujiendeleza. Tunataka kumuona akipiga hatua. Pengine akiondoka Mgunda siku za baadaye aje yeye asimame kama kocha mkuu, tumpime kwa uwezo wake kama kocha.
Bana Ahmed, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
The top scorer of all time ama mfungaji bora wa muda wote, kama ambavyo ameeleza kwamba toka anaanza kusoma, anaanza kukua mpaka hapa alipofika, anaamini yeye ni mfungaji wa muda wote, na kwenye ligi ya Tanzania hakuna kutetema, hakuna kutia saluti, hakuna kunyunyiza, wote hawamfikii Ahmed Abdallah. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, uwe na wakati mwema.